Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tunakwenda kufanya tathmini ya mchezo wa Muungano Simba Sports Club dhidi ya Mlandege. Eh bwana, mmemfuata Young Africans Mandala, uogopi?
Hatujamfuata, ila sisi ndo tunaitaka dabi. Hatukumfuata Yanga. Kati ya Yanga na Simba sisi ndo dabi tunaitaka. Ili ugundue kama sisi tunaitaka dabi, angalia matokeo tuliyopata. Yanga jana ameshinda goli 2, sisi tumeshinda goli ngapi?
Dhidi ya Azam.
Haya mambo ya zidi ya Azam, kwani Azam imecheza michuano gani?
Muungano.
Hao Mlandege amecheza michuano gani?
Muungano.
Mimi napokuja kwa swala la mashindano timu zote zinakuwa sawa. Jana Yanga ameshinda goli 2, nimempiga mtu goli 3. Sisi ndo tunataka mashindano na pia tunataka kwa sababu tunataka kwanza, tuna hasira, tutoe kelele zao wanazozipiga, sijui wao si mara sita si mara ngapi. Tunataka tumpige kama samaki mbichi hivi, tunamkanga kaanga tu Yanga hivi. Yaani tunampiga kule tarehe 29 tunapiga, tarehe 3 tunapiga.
Na muweza.
Mimi nimejiandaa, nilijua kwamba sisi tunaenda. Nimekuja na begi langu hapa sasa hizi, napongea na wewe. Begi liko pale, nikitoka hapa naenda kupanda boti ya usiku. Mapema tunaingia Zenji kwenda kufanya mazingira ya dabi, maandalizi ya dabi. Kwa sababu mimi najua nikiangalia ability ya Yanga, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na nikiangalia kikosi cha Simba, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna tofauti na uona. Utofauti gani? Yanga toka anaenda michuano hii ya Muungano, kaanza na kikosi cha kwanza kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, kikosi cha kwanza. Sisi toka twende tumechezesha kikosi cha pili mechi ya kwanza na ya pili, na leo mmeona first 11 ya Simba leo mchezaji alianza ni mmoja tu peke yake, yule beki mweupe mzungu peke yake. Vijana wanaokaa benchi ndio wameanza mechi ya kwanza na ya pili. Hii ni jinsi yetu tunaonyesha kwamba tuna ukubwa wa kikosi, kwamba ukitoa first 11 ya timu pia tuna timu nyingine ipo, ndio hii hapa. Hii timu ya pili ndio imepeleka Simba fainali, na ikiwezekana mpaka fainali tunacheza na kikosi hiki hiki fainali, hatufanyi rotation. Kikosi cha Muungano tunaenda kucheza na Yanga kikosi hiki hiki, rotation hatufanyi. Ndugu mwandishi,
Mnamuweza Yanga hadi msifanye rotation.
Sasa Yanga ana kitu gani labda cha kututisha sisi? Hebu nisaidie mwandishi, Yanga ana nini?
Pacome Zouzoua, Alan
Pacome nani? Hamna wachezaji wa kawaida Okero. Mechi ya mwisho Simba na Yanga ilichezwa uwanja ule ule wao ulikuwepo. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wanavua bukta, wachezaji wa Simba wanavuliwa bukta uwanjani pale kwa jinsi walivyozidiwa. Kati ya Simba na Yanga, timu iliyokata upepo Yanga ni kata upepo. Yanga waliomba maji katikati ya mechi, tukafanya rotation, tukiangalia mifumo ya kimipira, Yanga alizidiwa mpira asilimia karibia 79 point ngapi huko, umeelewa vizuri. Leo hii timu niliyoshinda asilimia kubwa na tumwafunga goli imekataliwa, niogope mimi Yanga? Na ndio maana sisi tunaitaka hii mechi, sisi tunaitaka. Uzuri kwamba wao wametangulia, sisi ndio tumekuja. Wenyewe tunasema kwamba watu yani wajiandae watupikie, wanaume tunakuja tena. So unajua mwanamke akitangulia wapike chakula, sisi ndo tunakuja, mababa tunakuja, tunakuja kwa kishindo hivi na goli 3 tunakuja. Tukuta shafu nguo wamepika kila kitu, sisi ndo tunakuja. Mnyama kaingia fainali, tunaenda kucheza dabi ya kihistoria. Haijawahi kutokea dabi ya design hii. Tunacheza dabi tarehe 29, tunaenda kucheza dabi tarehe 3. Historia zaidi kabisa ambayo nyinyi hamwijui. Ndio mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja wa nyumbani asilia wa timu husika. Haijawahi kutokea. Yaani dabi inaenda kuchezwa Meja Isamuhyo katika uwanja uhalisia. Yaani tunapokea uhalisia uwanja wa nyumbani.
Walioanza nao.
Yaani namaanisha Yanga walienda kucheza, wao walikuwa wenyeji, lakini ule uwanja sio wa kwao, wa nyumbani. Uwanja wa Yanga nyumbani ni KMC, si ndio? Sisi uwanja wa Meja ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kuandika rekodi. Dabi inaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Simba, uhalisia, sio uwanja kopi, wa nyumbani. Tunaenda Simba Sports Club. Mwandishi yote maswali.
Clatous Chota Chama assist 2.
Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Unakufuru Mandala.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira, ndio shida yenu waandishi. Mipira mmeanza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea. Na ndio maana Chama, timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi hivi kama glisi kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi.
Tuna Aura, tuna Chama, tuna sijui Base, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu Gravity Person People, the gravity of person people, Mpanzu. Wewe unamjua?
Mkatao.
Ah, yule anaitwa the revolution of football in Tanzania. Mpanzu the gravity person people. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Umemwona kipindi anapiga ile shuti la mwisho, umeliangalia? Umeliangalia? Ndio shuti umeliangalia?
Anatani afu anapiga
Anatani afu anageuka afu kama anamsusa mtu kidogo hivi kibega hivi, unaona kujua kibega kakishusha hivi kidogo, afu akaja kuipiga pembeni. Mpanzu Gravity, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza Yanga tarehe 29, tarehe 3, back to back, yani katikati hapa. Lete maswali mwandishi.
Bwana, kuna ugumu dabi kuchezwa ndani ya siku 5, dabi mbili?
Hamna ugumu, hamna ugumu. Mechi ya kawaida. Sisi Simba dabi tunaona mechi ya kawaida kwa sababu tunaamini kwamba dabi ni mechi tu ya kawaida kama mechi nyingine. Sisi ujue utofauti wetu sisi na Yanga, sisi dabi tunaichukulia ni mechi tu ya kawaida kwa sababu uwezo wa Yanga sana uwezo wa Ruvu Shooting, uwezo wa Yanga sana uwezo wa Mtibwa. Kwa
Vipi Yanga awe na uwezo wa Ruvu Shooting afu anakuweka mara 5 mfululizo?
Swala la kufungwa swala lingine, uwezo swala lingine. Sisi tushaye kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la 3 chini. Mechi inayofuata na Nkana tukaja tukashinda. Huo ndio tofauti wa mpira ulivyo. Uwezo swala lingine, kumfunga mtu swala lingine. Haya Mlandege sasa ashaye kututoa. Kipindi anatoa uwezo wao ulikopo chini. Kwa hiyo Yanga hata tufunge mara 7 mara 20, lakini ability ya Yanga huwezi kufanisha na ability ya Simba. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Simba ndio timu inayopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mpaka dakika hii naongea na wewe. Simba imepiga pasi milioni 7.9 dunia nzima.
Takwimu umezipata.
Sikiliza takwimu za kidunia. Simba imepiga pasi milioni 7.9. Ukitoa Man City ambayo imepiga pasi milioni 8.7, Man City inafuata Simba. Simba imepiga shot and target 970,000.
Laki
970 tukifuatiwa na Madrid. Umeona? Hiyo ndio Simba Sports Club. Simba chenga tumepiga milioni 25.9. Hiyo Simba. Watu wanafanyisha na timu gani? Timu yenye uwezo mkubwa, high quality ability, Simba Sports Club. Yote maswali ndugu mwandishi.
Mandala kapumzike.
Ah, sana kapumzika. Usiku mwema.
Wa Simba Steve Barker kwenye mechi ya Young Africans, unadhani mbinu ambazo ameenda kuziangalia pale na kumsaidia kwenye Kariakoo Derby?
Sasa Salome, katika maswali yote uliyouliza, yaani jamani waandishi tegeni kamera.
Walisomea sana.
Katika maswali ya msingi aliyouliza huyu mwandishi wa kike Salome. Salome nani? Natali.
Wewe Naftari.
Naftari kauliza swali la msingi sana. Yanga ndio utaenda kujua kwa nini Selemani Mwalimu alienda kwenye mechi ya KMC, majibu atapata tarehe 29. Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Steve Barker alikuja jana uwanjani, majibu ataenda kuyapata tarehe 29. Majibu atakuja kuyapata. Swali tubeza. Swali sema kwamba Selemani Mwalimu kaenda kujifunza. Swali sasa sisi Steve Barker na sisi wamepelekana Muhindi. Ale Muhindi na Steve Barker wataenda kupata majibu. Steve Barker kaenda kuangalia mbinu, udhaifu wa Yanga upo wapi.
Walikuwa wanasema Steve Barker haelewi mifumo.
Wewe nisikilize. No. Barker kaenda kuangalia udhaifu wa Yanga na ashaugundua. Udhaifu wa Yanga tushaugundua. Selemani Mwalimu kaenda kuangalia udhaifu wa mabeki wa Yanga kashaujua. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 29. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, ambayo timu yetu sisi Tanzania timu za jeshi zipo mbili. Kuna JKT na Simba. Uwanja wetu wa nyumbani ziko mbili Timu zetu waje pa nyumbani.
Za jeshi? Mbona ghafla?
Nyuma geuka. Wale wakawabishe. Nyuma geuka mnageuka. Mbele geuka mnageuka. Bisheni muone. Bisheni.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.